Mchezo ulikuwa mgumu na sisi tulijua kwamba kucheza na Prison hasa katika uwanja wa Sokoine ni mechi ngumu, lakini tulikuja hapa kwa malengo ya kupata ushindi. Ukiangalia matokeo ambayo wamewapata wapinzani wetu kwa siku za hivi karibuni yalikuwa yanatupa nguvu na morali ya kupambana zaidi ili kuhakikisha kwamba sisi tunapata matokeo mazuri, na tumekuja hapa kwa lengo hilo la kupambana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza nyota wetu. Hii ni kwa mara ya kwanza Simba anapata ushindi wa magoli matatu katika uwanja wa Sokoine. Mara nyingi tunaishia mbili ama moja, lakini kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi Simba anapata ushindi wa goli 3-1. Maana yake ni kwamba wachezaji wetu wamefanya kazi kubwa kweli kweli, tunawapongeza, wametuheshimisha. Bado mapema sana kuahidi kwamba hatutashuka kwenye kilele. Hii ndio kwanza mechi ya nne, lakini unapokuwa unaongoza ligi kwa difference ya pointi 2 dhidi ya mpinzani wako, pointi 3 dhidi ya mpinzani wako, inakupa moyo wa kupambana zaidi. Bado kuna mechi 26 mbele, kwa hiyo kuna panda shuka nyingi hapo, anapanda huyu, anaongoza huyu, lakini lengo ni kwamba tushinde kila mchezo ili hii nafasi ambayo tumeipata tuendelee ku maintain. Tunafahamu ni ngumu, pressure ni ngumu, ligi ni ngumu, yote anaweza akashinda, lakini sisi kama Simba malengo yetu ni kuhakikisha kwamba hapa juu hatushuki, licha ya kwamba tunafahamu ni ngumu ku maintain kukaa kileleni kwa zaidi ya miezi 7. Tunarudi pale pale ambapo tulikuwa tukiwaambia watu kwamba Simba tumejiwekeza zaidi kwenye kupata matokeo ya kuburudisha watu na watu kufurahi. Hatujajikita huko safari hii. Safari hii tumejikita kwenye kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo kwenye kila uwanja, kwenye kila mechi. Na leo sio tu kupata matokeo, tumepata magoli matatu mbele ya Tanzania Prison, moja kati ya timu ngumu kweli kweli. Simba iliyokuwa bora ilikuwa ikija hapa inapata sare ama inaambulia goli moja, lakini Simba hii ambayo wengi hawana matumaini nayo ndio Simba ambayo inapata ushindi wa magoli matatu katika uwanja wa Sokoine. Ni jambo kubwa la kuwapongeza wachezaji wetu. Lakini nimefurahi kwa sababu ligi inazidi kuchangamka na sisi tulikuwa tunahitaji kwa namna yoyote ile kuona kwamba tunashinda mchezo wetu, tunakaa kileleni. Kwa hiyo matokeo waliopata wapinzani wetu wawili juzi na jana yalitufurahisha, mimi binafsi yamenifurahisha na nikawa natamani kuona tunashinda mchezo wetu wa leo, Simba anarejea kwenye kilele chake. Tumeshinda mchezo wa 4, ndo timu pekee ambayo imeshinda michezo minne mtawalia, michezo minne mfululizo, Simba Sports Club. Tumeshasema mwaka huu hatujaja kumfurahisha mtu, mwaka huu tumekuja kuchukua ubingwa na sasa hivi tumekaa kileleni tukiwa hatuna furaha. Tutachukua ubingwa tukiwa hatuna furaha. Hivi hivi mdogo mdogo tunakwenda mpaka malengo yetu yatimie. Hatujaja kulemba safari hii, tumekuja kuchukua ubingwa, na ubingwa unachukuliwa kwa staili kama hii, kwenye mechi ngumu, kwenye uwanja mgumu, unachukua matokeo matatu. Mtu atachagua sasa aendelee kutokuwa na furaha kwa sababu hajaona vyenga, ama afurahie magoli. Yes, ni mechi nyingine ngumu hiyo dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini nako mwendo ni ule ule, kwenda kuchukua matokeo katika uwanja wa Liti. Mara ya mwisho tulipata matokeo mabaya, nakumbuka ilikuwa ni sare sare, lakini safari hii lengo letu ni kupata ushindi katika uwanja huo, na sioni Singida wakituzuia. Kwa huu moto tuliokuwa nao, sioni Singida wakitusumbua.